Safari yetu ilianzia Kimara kama ambavyo tumejishuhudia kuona hali ya Kimara ilivyo, tukafika Ubungo, tumepita Sinza na mpaka sasa tumefika Kariakoo. Tandale pia tumepita, lakini pia tumepita Magomeni. Hali iliyopo ni mahali popote ambapo utakutana na askari au askari wa jeshi la polisi au jeshi la wananchi wa Tanzania, atakachokuuliza ni kitambulisho. Utamuonesha kitambulisho chako. Kama uko kwenye majukumu, atakuuliza kitambulisho cha kazi. Kwa hiyo afande, salama afande, tunaelekea Mikocheni. Waandishi wa habari afande.
Wote waandishi wa habari?
Ndio afande.
Na vitambulisho mnavyo?
Ndio afande. Lakini kuna baadhi ya maeneo tumegundua huwezi kwenda. Kufika Kariakoo, kuna baadhi ukifika Magomeni askari wanakuamrisha urudi nyuma. Ukiwa unataka kwenda Sinza pia kuna maeneo pia wanakuzuia kwamba huko hakuendeki, pamewekwa beria, na ukiwa na gari inatumika kauli moja tu, geuza ulipokuwa au tuoneshe kitambulisho, unaenda kufanya nini, unaenda wapi. Salama afande. Tunaelekea Kariakoo afande. Sisi ni waandishi wa habari afande. Kauli ya waziri mkuu na kauli ya waziri wa mambo ya ndani alisema kama hauna majukumu ambayo yanakulazimisha kutoka basi salia ndani. Kwa hiyo kinachofanyika sasa ni kuangalia tu hali iwe shwari na mambo mengine yaweze kuendelea. Hii ndiyo hali. Nimejaribu kumtafuta kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, simu yake iliita bila ya kupokelewa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pia Albert Chalamila pia simu yake iliita, na muda mwingi tukiwa tunapewa taarifa kwamba iko bize inatumika. Lakini tukampata msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime. Alichotuambia ni kwamba atatoa taarifa pale baadaye. Halo,
Ndio.
unazungumza na Pasco Mwakioma, mwandishi wa habari wa Ayo TV Millard Ayo.
Ndio.
Naam, tulikuwa tunapenda kupata taarifa kuhusiana na hali ikoje siku hii ya leo, hali ya ulinzi na usalama.
Nitawapa baadaye.
Tunaendelea kukuletea ripoti za hali ilivyo katika mkoa huu wa Dar es Salaam.